Na ametoka na ana siku kama kadhaa hivi, ana muda kidogo toka alivyotoka. Sasa mimi nimejua labda ameshafika. Aya, sawa, nimekuelewa. Aya. Inakuwaje sasa? Atakuwa kaenda wapi maskini mtoto jamani, eh? Yaani najuta hata kwa nini nilichukua maamuzi haya. Sasa atakuwa ameenda wapi? Mungu we. Ndio maana moyo wangu ulikuwa unasita. Unajua ni damu mzito kuliko maji. Yaani ndio maana roho inaniuma kila siku. Kumbe mwanangu hata hajaenda huko nyumbani. Sasa sijui atakuwa yuko wapi jamani. Na yule mtoto ni yatima. Mungu nisamee mimi. Da. Nimefanya yani nimetenda tendo bila kutambua. Da. Mungu we. Karibu.
Asante mke wangu. Vipi mke wangu, mbona upo kinyonge sana?
Hamna. Vipi za huko kwanza?
Safi. Salama upo hapo?
Usalama upo kidogo, sio sana.
Mume wangu huyo.
Mjinga mkubwa wewe. Na baadaye na maongezi na wewe.
Kuna nini? Mbona amebadilika ghafla afu inaonekana ana hasira? Kuna shida gani?
Usalama upo ila sio sana.
Nakumbuka uliniambia kwamba ukishavimba tayari hapo sasa inaweza kuwa ushavimba. Kwa hiyo unaogopa sasa kuniambia kwa ajili ya kukwepa majukumu. Mimi nitahudumia.
Hamna, sio hayo bwana.
Shida nini?
Hapa unajua nini? Mimi nafsi inanisuta hivi, kwa nini tunamfukuza binti yetu hapa? Yaani roho inaniuma sana, kila nikikaa mimi roho inaniuma ujue. Na isitoshe hapa nimewapigia simu nyumbani, Kidoti hajafika nyumbani. Sasa mimi hapa yani akili yangu inazidi kuchanganyikiwa yani. Mimi nazidi kuvurugwa, sielewi.
He? Yaani muda wote huo?
Yaani mimi hapa ninazidi kuchanganyikiwa mume wangu. Hajafika Kidoti nyumbani muda wote toka siku alizoondoka mpaka leo hii hajafika nyumbani. Maana nimeongea na mama mdogo hapa na ananiambia hajafika. Yaani mimi kila nikikaa roho inaniuma, nafsi inanisuta, kwa nini nimefanya kitu kama kile? Eh?
Basi usiwaze mke wangu. Kwenye hilo najua lazima litupe simanzi. Lakini nikijaribu kutafakari, yule ni mtu mzima, kashakuwa mkubwa yule. Na hapa ni daa. Daa kama unavyoijua. Kapatapata vishawishi sisi tulivyofanya maamuzi yale, itakuwa kaenda kufungiwa na mwanaume. Na atakuwa yule yule mwanaume wake. Kwa hiyo mimi naona wala sio la kuumiza kichwa hiyo.
Siri nzito.
Na isitoshe kama atakuwa ameshamaliza maliza harakati zake, atarudi tu hapa. Hapa si anapajua. Wala lisikupe wasiwasi hilo. Isipokuwa tu na wewe sasa uongeze jitihada kwa kuwatoa wasiwasi kule nyumbani. Kuwa tu na amani mke wangu. Umenyonga nyonga ugali kidogo?
Eh, nimeweka.
Mume wangu. Mume wangu. Una tatizo gani?
Natumai tatizo langu unalijua. Isipokuwa unajitoa fahamu tu. Hebu naomba nikuulize kitu mwanamke. Hivi hapa kwangu unavyoishi, mimi nimekuleta hapa kuja kurelax, kuja tu kumaliza maji yangu tu chooni, kujaza tu choo, au kuja kufanya nini hapa? Unajua thamani ya hayo maji uliotoka kuoga sasa hivi hapo? Unajua thamani ya hicho choo? Au umekuja kukaa tu hapa, au sio? Naomba nijibu maswali yangu hayo. Kwa sababu sikuelewi, unajua. Na kuona upo upo tu. Toka tukae mimi na wewe hapa, sioni faida mimi kuwa na wewe hapa.
Sasa ukiongea hivyo unakosea. Kwa sababu mimi hamna kitu ambacho natumia. Situmii chochote. Naona tu ujauzito sipati.
Wewe mwanamke, yaani ninajutia nafsi yangu. Kama ningetambua toka mara ya kwanza, natumai nisingeweza kuishi na wewe hapa. Na ninajuta si kwa nini sikuwa mpelelezi kwa yule rafiki yangu Kinazi kukuulizia juu ya kwako wewe. Hebu nisikilize mwanamke. Ninakupa wiki? Ah, okay, nakuongezea, nakupa wiki hizi? Wiki mbili. Nahitaji ushike ujauzito. Vinginevyo hapa nyumbani kwangu sitaki nikuone.
Ewa nakadua kamitiki. Ewa huku maombi kumbe ni kweli. Godi amekusikia. Ewa yamemkuta. Ewa. Ewa. Ewa nilisema huu mwaka huu atumaliza huu mwanamke we mimi namjua, wanawake hawajatulia.
Haya machozi yangu nani atayafuta? Haya machozi yangu nani atayafuta? Haya machozi yangu nani atayafuta?
Mke wangu, mimi kwa kusema za kweli nimekaa naona kama nafsi inanisuta.
Kivipi mume wangu?
Na nahisi nitapata tu dhambi kubwa kwa Mwenyezi Mungu.
Kwa sababu gani sasa unasema hivyo?
Mimi nimeona leo tu nikwambie kuhusu changamoto na matatizo hapa na pale ambayo yalimkuta mpwa wetu Kidoti.
Sikuelewi, unajua unanichanganya.
Mke wangu, naomba unisamehe sana. Matatizo yote yaliyotokea ilikuwa hivi.
Nguo zenyewe ziko wapi?
Habari zenu?
Ah, safi.
Salama salama.
Kwema.
Kwema.
Kwa hiyo nitakupataje?
Ulikuwa unaongea nini na yule mwendawazimu pale?
Mwendawazimu gani?
Yule niliyokukuta naye pale.
Yule alikuwa anauza nguo, kwa alikuwa ananionyesha nguo.
Tayari ushaanza kujuana na wanaume, si ndio? Wewe una hela gani ya kununua nguo? Wakati nimekwambia mambo yote chini yetu sisi.
Sasa mjomba, mimi nimekutana naye tu pale akanionyesha nguo, ndo vile ukanikuta naongea naye, maana alikuwa ananionyesha nguo, mimi si natokea sokoni.
Sasa wewe hapo una ugeni, tayari ushaanza mambo ya ajabu. Sasa nakwambia vipi? Kabla hujaanza kumpa yule, inatakiwa uanze kunipa mimi kwanza. Niko serious na ninachosema. Na uwe makini sana. Nakupa nafasi ya kujifikiria na nataka majibu haraka. La sivyo hapo unaweza kuondoka na masomo yenyewe nafutilia mbali.
Mzazi vipi? Mbona umechanganyikiwa?
Huu ni ujinga huu. Kwa sababu juzi tu tumetoka kuzungumza hapa. Leo hii anafanya mambo ya kishenzi.
Nini tena mzazi?
Tokea nini?
Yaani mimi ninavyokuambia hivyo, magodoro nimeshanunua. Unaona, viatu nimeshanunua, uniform nimeshanunua. Unaona, na vitu vingine vidogo vidogo tayari nimeshanunua kwa ajili ya maandalizi yake yeye. Alafu leo kwenda kunifanyia mimi hivi.
Fanywaje mzazi?
Huyo mpwa wangu ambaye anatakiwa tumekaa juzi tu hapa, tulikuwa tunaongea hapa juzi tu. Leo hii naenda kumkuta huko mitaani anakumbatiwa tu, anakumbatiwa tu na wanaume.
Hey, usiniambie.
Chizi yule.
Jamani, vitoto vya 2000 hivi.
Yaani unajua nina hasira. Nina hasira.
Usiwe na hasira mzazi. Kinachotakiwa sasa hivi utulie, ukae naye mtoto chini, umwelekeze jinsi maisha yanavyokwenda. Haya mambo atayakuta tu, asiyakimbilie. Usichukue hasira za karibu.
Mimi hapana. Kwa swala hili mwalimu, siwezi nikakubali kabisa, na pale nyumbani anahama.
Hasira ya sala mzazi.
Anga, mimi nina shida. Nyumbani mimi nina mke. Lakini kuna mwanamke ambaye nilikuwa natakiwa nimfanye awe mke wa pili. Sasa kabla sijafanya taratibu za kumuoa, kuna mwanaume kaja kaninyang'anya yule mwanamke.
Umeona hii dawa? Hii dawa ya kiume nuia shida zako zote, na hii dawa ya mwanamke nuia shida zako zote.
Unaniambiaje? Nisikilize nikwambie. Sikiliza nikwambie. Mimi nataka mwanangu, umesikia? Haiwezekani. Ina maana kumbe unataka kuniulia mwanangu, si ndio? Matatizo yote unasababisha hapa ndani kwa mimi namtaka mwanangu, naomba kanitafutie mwanangu, umesikia? Yaani unanipoteza mimi mtoto wangu wewe.
Sasa mke wangu tunaenda kumtafutia wapi?
Sikuelewi, nataka ukanitafute mwanangu. Nani mimi hapa sikuelewi. Naomba unyanyuke ukanitafutie mwanangu.
Mke wangu.
Kanitafutie mwanangu, sikuelewi nimekwambia. Mimi nataka mtoto wangu.
Sikia kwanza mke wangu.
Nataka mtoto wangu.
Toka tukae mimi na wewe hapa, sioni faida mimi kuwa na wewe hapa. Naona kama vile unajaza choo changu, unamaliza maji yangu tu. Unajua thamani ya maji ninayolipia mimi? Kiukweli leo najisikia faraja sana kuwa na wewe hapa.
Hata mimi pia nafurahi sana kuwa na wewe.
Okay. Najiona kama nipo kwenye bustani nzuri na iliyojaa maua ambayo yananukia.
Mimi mwenyewe hapa yani kwanza nimeenjoy sana.
Baby, I love you so much.
Hivi unasema kweli unanipenda?
Yeah, nitakuwa na wewe daima.
Hutoniacha?
Siwezi kukuacha na wala sitoweza kukusaliti.
Adhabu nayopata sielewi kosa langu. Adhabu nayopata sielewi kosa langu. Adhabu, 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 adhabu.
Mbona uko hivyo? Kidoti. Nini shida mwanangu? Unaumwa? Eh? Mbona umekuwa hivyo? Unalia nini sasa? Eh? Unalia nini mwanangu? Tatizo nini? Hebu niambie. Hebu niambie shida nini?
Vipi tena hapa?
Nashangaa namkuta analia, namuuliza shida nini?
Mjomba vipi?
Haniambii.
Ah, atakuwa anaumwa huyu. Una tatizo gani? Ah. Nishaelewa. Huyu itakuwa karudisha kumbukumbu za wazazi wake. Kwa hiyo nahisi hata sio la kuliumizia kichwa. Fariji fariji tu taratibu taratibu. Wazazi hao.
Habari yako kaka?
Salama, vipi hali?
Safi. Samahani kakaangu.
Bila samani.
Nilikuwa naomba kukuuliza. Kuna binti fulani hivi mweupe mweupe mfupi namtafuta, sijui ushakutana naye, ushawahi kumuona. Ni mdada fulani tu hivi mweupe mweupe mfupi mfupi hivi.
Mfupi mfupi mweupe. Mnene au mwembamba?
Yaani haipo kwenye unene wala sio mwembamba kihivyo kusema mwembamba sana.
Kwani anaitwa nani?
Queen Kidoti.
Hapana. Kwa mitaa hii sijamuona.
Sawa kakaangu, ila naomba tu unisaidie kwa sababu binti namtafuta. Nikuachie namba zangu za simu, kama utabahatika kumuona basi unipigie simu.
Kwani kuna muda gani toka apotee?
Kakaangu, na yaani nafika hata kama siku ya 5 hivi au ya 6.
Du. Pole sana. Basi sawa.
Asante, nashukuru.
Hebu nigee namba yako. Huenda Mungu akatia wepesi nikaonana naye njiani.
Sawa, 06 83 42
42. Basi sawa, nitakucheki mama.
Aya, sawa kakaangu, naomba unisaidie kwa hilo. Aya, shukrani.
Ah, asante. Ah.
Aya.
Siri nzito.
Kaka, nakuomba, naomba unisamehe. Naomba uniombee msamaha kwa bosi wako. Ananifukuza, hataki anione hapa nyumbani kwake. Naomba uniombee msamaha ili niendelee kubaki kaka.
Leo mimi kaka. Anyway. Sasa inakuwaje na kufukuza wakati we ni mama wa mjengo, eh? Sasa nakufukuza. Wewe utashika mti gani?
Naomba unisaidie kakaangu, niko chini ya miguu yako, naomba unisaidie, nakuomba. Nitaenda wapi mimi? Sina kwa kwenda.
Kwa haujatumia mbinu zako zozote unazozijua, maanake nyie wanawake bana mna mbinu na wajua kabisa A to Z. Sasa unashindwaje kumchumchum bosi, eh? Wakati nyie wanawake na wajua mna mbinu, tumia mbinu zako madamu, eh? Sawa, nitaongea naye, nenda kapumzike.
Sawa, nimekuelewa.
Haya. Jamani, haya maisha haya. Tulieni wanawake nyinyi, mnapapagusa. Ha, mtashika muti gani? Na mimi kwangu mikura wachuya. Nenda kapumzike.
Sawa, nimekuelewa.
Haya. Jamani, haya maisha haya. Tulieni wanawake nyinyi, mnapapagusa. Ha, mtashika muti gani? Na mimi kwangu mikura wachuya.
Pewa wiki 2 tu nipate ujauzito. Ujauzito unaotolea wapi mimi Mwenyezi Mungu? Naomba unijalie Mwenyezi Mungu, mimi nateseka jamani. Nikitoka hapa mimi nitaenda wapi?
Niambie, mambo vipi?
Poa.
Shwari.
Shwari.
Naona upo.
Nipo.
Niambie ndugu yangu.
Dana, nimekuita hapa. Kuna jambo la nikuulize, afu na nikwambie. Nasikia unamtafuta mwanao. Hivi ni kweli?
Ni kweli. Vipi? Kuna sehemu yote umemwona?
Ndio. Nimemwona kwa mjamaa mmoja anaitwa Kinazi.
Kinazi?
Ndio.
Kinazi ndo nani? Na ni wapi?
Kibogozi.
Naam bosi.
Nimekuita.
Ndio.
Nina jambo nataka nikwambie.
Sawa sawa.
Na hili jambo nitakalokuambia naomba uwe makini sana.
Sawa sawa.
Ukifanya kinyume tutakorofishana.
Hapana bosi, siwezi nikavunja.
Yule kinyago sitaki nimuone tena katika nyumba yangu.
Ah, mjamaa anakaa mitaa kati pale. Lakini wale jinsi wanavyoishi yule na mwanao kama vile kuna kiuficho fulani hivyo jinsi wanavyoishi yule na Kinazi na mwanao.
Sijaongea Kiingereza. Sijaongea lugha nyingine yoyote. Nimeongea Kiswahili kilichonyooka.
Sawa sawa bosi, kwa sababu umetoa maamuzi yako wewe mwenyewe unayoyajua, na mimi kazi yangu ya ulinzi naijua hapa. Siruhusu mtu yote aingie kizembe kuna huu mjengo wa geti kali. Kweli bosi, mimi nitatekeleza.
Yaani mimi namtafuta kweli mwanangu. Na hapo unavyoniambia, sijui unanisaidiaje kakaangu.
Naomba unisaidie, mimi sina kwa kwenda, mimi nitaenda wapi? Naomba unisaidie.
Mama, mbona unielewi mama? Mbona unielewi? Unakuwa ni mgumu. Kichwa chako umekula nini? Ama ukula vya vidaga vya Kigoma? Mpumbafu wewe. Nimeshakwambia bosi yule pale. Nimekuombea msamaha, nimekaa naye chini kidogo hadi nimuonge buhera kidogo, lakini nimeshindikana. Mbona kwa mgumu kuelewa? Wewe kama una soko umechina, wewe nenda huko. Na hapa mjini utakiona cha moto. Amturi nye wanawake, mimi nawajua nyinyi A to Z.
Naomba unisaidie, sasa mimi nitaenda wapi? Nisaidie basi.
Mama, wewe una soko, shika begi lako mama, njoo. Shika begi lako, usinilete utani hapa wewe. Nakurarua sasa hivi wewe mama wewe. Ondoka, ondoka ndani ya mjengo, ondoka.
Sikiliza kwanza nikwambie, sikiliza kwanza.
Wewe hauna soko, umechina.
Subiri kwa mimi nitakupa hela.
Kwangu mirongi namba, kwangu mirongi namba wewe. Nini? Kwangu mirongi namba, nenda huko. Kula machuya. Pumbafu.
Shemeji, acha kulia basi, eh? Wewe umekuja kuomba ushauri kwangu. Eh? Hebu nisikilize basi. Unajua kuto kushika ujauzito wewe isikufanye uwe mnyonge kiasi hicho, isikufanye wewe ulie kiasi hicho. Wewe sio wa kwanza. Eh? Nielewe basi. Wewe sio wa kwanza.
Shem,
Wangapi hawashiki mimba? Nisikiza.
nalia kwa sababu naumia. Rafiki yangu amenifukuza kabisa, nitake, ananiambia mimi sizai.
Sikiliza shemeji.
Ananiambia mimi sizai mgumba kweli.
Najua hivyo.
Samahani kakaangu.
Bila samani.
Nilikuwa naomba kukuuliza. Kuna binti
Fulani hivi mweupe mweupe mfupi namtafuta, sijui ushakutana naye, ushawahi kumuona. Ni mdada fulani tu hivi mweupe mweupe mfupi mfupi hivi.
Mfupi mfupi mweupe. Mnene au mwembamba?
Yaani haipo kwenye unene wala sio mwembamba kihivyo kusema mwembamba sana.
Kwani anaitwa nani?
Queen Kidoti. Huyu mimi ni binti yangu na ninamtafuta muda mrefu sana. Sawa. Hapo unaponiona nimebaki kushangaa tu kwa kumkuta hapa.
Kuna matatizo makubwa sana kwenye familia yenu. Mmemwona huyu binti huyu? Ana matatizo makubwa sana. Mnasema azai, kuna mtu kashika kizazi chake na hayuko huyu peke yake, yupo na mwenzake. Katolewa kabisa katika ulimwengu huu, kapelekwa katika ulimwengu mwingine kabisa, yaani katolewa akili, na aliyefanya yote haya yuko ndani ya familia yenu. Ila kwa vile mmefika kwangu, hakuna kitakachoharibika. Naona kuna ugeni unakuja hapa.
Shida?
Na shida ya kuona mwenzangu.
Subiri. Mkuu, kuna ugeni unakuja.
Nishauona, ukaribishe.
Siri nzito.
Habari za utokako?
Salama mwenzangu.
Naona tumegongana kwenye kazi.
Ndiyo mwenzangu.
Walioko mbele yetu wanapaswa tuwahudumie.
Sawa.
Dada, unaona hawa? Yule ndio anasababisha matatizo yote ya hao unaoona mbele yako wote wawili. Kweli si kweli?
Ndiyo, ni mimi, lakini niliteleza tu.
Hakuna sababu ya kulaumiana. Ndio maana leo tunataka tuwarudishe kwenye fahamu zao za kawaida. Umeona ndugu zako hao?
Dada, uko huru kuanzia sasa.
Asante. Asante mganga.
Nashukuru kwa msaada wenu mlionifanyia, ila sitoweza kukaa hapa. Nashukuru sana. Mimi naondoka, sitoweza kukaa tena.
Mwanangu, sasa utaenda wapi? Eh? Unaenda wapi? Binadamu ndio anayekosea, sawa? Naomba unisamee mwanangu kwa yote yaliyotokea. Nisamee mwanangu. Na uendelee kubaki na mimi, usiondoke mwanangu.
Mimi kusema ukweli sitoweza kubaki hapa. Na sijui nitaenda wapi, nitaishi vipi, nitajua mimi namna ya kuishi. Ila kubaki hapa sitoweza na siwezi shangazi.
Usifanye hivyo mwanangu.
Bora nirudi kijijini kuliko kubaki hapa tena.
Maisha ya kijijini mwanangu, utaenda kuishi na nani kule? Eh?
Nitajua mimi wa kuishi naye, ila sitoweza.
Kidoti, Kidoti mwanangu. Kidoti.
Vipi shemeji?
Poa za saizi.
Safi, kulikoni tena na mfuko saizi vipi?
Ah, shemeji, mimi nimeamua nirudi kijijini.
Ah, basi sawa shemeji yangu, ila naomba nisamee sana mimi kwa sababu unajua mimi ndo mwenye makosa na mimi ndo niliyosababisha haya yote. Naomba nisamee sana.
Kuhusu yule shemeji yangu hata usijali, kwa sababu Mwenyezi Mungu yeye ndo anojua. Mimi nishakusamee muda tu na wala sina kinyongo na wewe.
Basi sawa, nashukuru kwa msamaha wako. Na vipi kuhusu Mpate? Umeshawahi kuonana naye?
Sijaonana naye na wala sina shida kuonana naye. Asante shemeji, mimi naondoka.
Ah, basi sawa.
Ah, mke wangu huyo.
Ah, Mpate wewe?
Ndugu yangu vipi?
Fresh inakuwaje?
Niambie ndugu yangu.
Ah, kama kawaida mwanangu.
Kama kawaida.
Mbona hayaye vipi?
Ah, ndugu yangu acha mambo anasemaje?
Ah, ile ile.
La, ndugu yangu. Nahangaika namtafuta Kidoti ndugu yangu. Hapa nimetoka kwao. Nimemuulizia pale hayupo. Katoka. Tena atakuwa amekwenda wapi?
Kidoti mimi mbona nimeonana naye muda si mrefu.
Eh?
Eh, tena nimekutana naye pale.
Umeona naye wapi?
Sasa hivi hapa tumetoka kuagana.
Sasa hivi? Usiniambie.
Amini hivyo.
Kweli?
Eh, huko huko.
Oh, wapi?
Huko mbele huko.
Toa zawadi za mpwango sasa. Kama zote, acha kukaa kihuzuni huzuni. Mbona upo hivyo?
Huyo mbolo umletea zawadi ameshaondoka.
Eh?
Alo. Mshafika. Nimewaona.
Na haya yote Umeyataka wewe na wewe ndio ulosababisha mimi mwanangu aondoke nyumbani. Wewe unafikiri anaenda kuishi na nani kule?
Pole mke wangu, lakini nao ulishindwa kutumia.
Hebu niache huko.
Sasa ulishindwa hata kutumia jitihada ya kumzuia.
Kama ulisababisha aondoke, si ndio ulichokitaka? Sasa mimi namzuia nini? Namzuia nini? Wewe ulitaka aondoke hapa.
Nisamee mke wangu. Na hakika sitaweza kurudia tena.
Hebu niache. Wewe ulitaka ukae hapa na utakaa peke yako, niache.
Punguza jaziba mke wangu.
Hapa hakuna muda wa kupoteza. Nionyeshe mali. Unaona ule mlango? Angalia funguo inaweza kufungua ule mlango. Sawa?
Imeisha.
Vipi mzee baba? Umeshamwona eh?
Ndugu yangu, nimemkosa.
We.
Sisi kapanda bodaboda.
Itakuwa kachukua pikipiki kwa sababu mazingira niliyomwona nayo alikuwa na mfurushi la nguo. Ila nikupe pole sana ndugu yangu, kwa sababu najua Kidote ulimpenda sana. Mimi ameniaga kwamba anarudi kwao kijijini. Kwa ndo hivyo.
Kimokozi. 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 Sielewi. Kompyuta zangu ziko wapi? Kompyuta yangu zilikuwa hapa. Eh? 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 Come on. Where is my computer? Kompyuta zangu ziko wapi? Come on. Shit. Mbona sielewi elewi mimi ndani? Kompyuta zangu sizioni. Nani kaingia? Kachukua kompyuta zangu. Nani kaingia nyumbani kwangu? Na mbona nilifunga? Come on.
Ina maana hao watakuwa ni mlinzi. Na mbona nje nilipomwangalia sijamuona? Ngoja.
Mbona rafiki yangu, matatizo tumeumbiwa binadamu. Unajua mtu unapopitia matatizo, kwa hiyo inabidi mwenyewe unakaza moyo. Ushanielewa? Yaani jambo lolote baya linalokutokea wewe inabidi upambane nalo, sio kwamba eti uanze kuogopa. Mchawi nani bwana? Wakumwogopa Mungu. Ushanielewa sijui. Kwa hiyo usikate tamaa. Haya maisha tu, hata kama unapitia changamoto, hizo changamoto zitaisha.
Hello Kinazi. Inakuwaje baba? Pande zipi hizo ndugu yangu? Ah, okay, uko home. Sasa kuna jambo moja nataka tuje kuliweka sawa hapa mwanangu hapa. Njoo maskani hapa, njoo nyumbani. Si zile nguo zile ambazo nilikuwa naenda kuzichukua kule. Sasa kuna jamaa bwana alikuwa anataka twende tukazichukue. Sasa peke yangu sijua mzigo mzito, nikasema ndugu yangu tuongozane tukachukue. Basi sawa, wewe njoo, mimi niko nyumbani hapa. Jitahidi hata hivyo uende haraka kwa sababu jamaa anataka kufunga ofisi yake kule. Haina noma mwanangu. Haina noma, faster faster basi. Ah, poa.
Umesikia rafiki yangu?
Nimekusikia rafiki yangu.
Ndio kitu kinachotakiwa ufanye iko, lakini sio kuanza kuwazawaza oh, suku taka suku nini, yani havitokusaidia kitu chochote unajua.
Sasa ungenisikiliza kidogo rafiki yangu.
Mm.
Najua huo ni ushauri mzuri sana unayenipa.
Mm.
Lakini mimi nimefikiria jambo moja kwenye kichwa changu.
Mm.
Na ninavyofikiria mimi naona ni bora tu niende nyumbani.
Mm.
Nirudi kijijini. Babu yangu amenimisi.
Mm.
Na kingine hata unavyoona ninavyokaa hivi, chuki zitaendelea. Sasa ni bora tu niachane na majambo, mimi nifanye mambo yangu.
Mm.
Mimi naona ni maamuzi mazuri kabisa nitakayochukua mimi.
Sasa hapo rafiki yangu kidogo utakuwa unanichanganya. Sasa mimi nishakuzoea rafiki yangu. Sasa unafikiri mimi draft nitacheza na nani? Draft maskini ya Mungu jamani. Draft nitacheza na nani? Mimi rafiki yangu nishakuzoea wewe. Na nishakwambia wewe kaza buti bwana. Mtoto kiume bwana.
Mimi najua umenizoea, lakini tambua mimi ni binadamu kama wewe. Leo nipo, kesho sipo. Lazima uvumilie na lazima upambane na utafute njia nyingine ya kuishi. Tambua hilo, tutawasiliana, tutatafutana tena, maisha yanaenda, sio kama mimi nakufa.
Aha.
Ah, niambie ndugu yangu.
Fresh kama kawaida.
Shwari, niambie.
Naona mambo yanaenda.
Fresh mpiwa.
Fresh.
Kama kawaida. Mama shwari kabisa.
Kama fresh. Tunashukuru Mungu.
Ah, bwana ndio hivyo ndugu yangu, nikaja jamaa akatupigia simu bwana.
We.
Sasa tukachukua mzigo, sasa nikasema ah, ngoja bwana nikushtue ili twende kwa sababu unajua mzigo mzito ule.
La kweli mwanangu umefanya jambo la. Ndio umefanya jambo la maana kweli.
Mzigo ulikuwa mzito ule bwana.
Sawa sawa.
Sikize. Nitakupasua bongo hapo. Sasa hivi Kinasi. Kaa chini. Kaa chini.
Ngoja kwanza basi mpate, mbona kama hivi?
Kaa chini, kaa chini. Naomba unisikilize Kinasi. Naomba unisikilize. Please.
Masiala, unajua silaha hiyo ndio.
Nisikilize ndugu yangu. Sina utenda wewe. Sina utenda wewe Kinasi.
Sawa sawa.
Unanielewa? Yule mjinga mwenzako ulijifanya kumthamini na kumdhamini, amenibia vitu vyangu. Kaingia ndani, kaiba vitu vyangu vyote kwenye chumba changu.
Kweli?
Sasa nisikilize. Ikiwa wewe kama ni mdhamini, nahitaji vitu vyangu sasa hivi.
Sasa rafiki yangu ni mimi sija. Ila kwa sababu mwenyewe umeamua sawa. Lakini mimi nafsi yangu haipendi uondoke. Nishakuzoea rafiki yangu.
Labda nikwambie kitu kimoja.
Mm.
Sio kwamba naondoka leo au kesho, hamna.
Mm, mm, mm.
Yaani nimefikiria na hivyo nipo kujipanga, nikishajipanga nikikamilika, na imani safari ndio itakuwepo.
Mm.
Ila hilo nimekutonya tu wewe.
Si. Basi sawa, mimi bwana sina cha kusema hapo. Wewe kama umeamua sawa.
Niombee tu.
Mimi nitakuombea kwa Mungu ufike salama unapokwenda.
Haina mbaya ndugu yangu.
Mimi sihusiki. Nilimwamini tu yule mimi.
Kinasi.
Na.
Kwa nini unamthamini mtu usiyemjua? Umeona kilichotokea?
Huruma yangu ndio imeniponza mimi.
Kompyuta zangu, laptop zangu, simu yangu, vyote amechukua. Unajifanya kwamba si ni rafiki yako mwema. Ana wema gani sasa?
Ndugu yangu, mimi sikujua kama angeweza kufanya haya yote. Nimekosa, naomba nisamee mimi. Na hii yote nilimwamini yule mtoto. Kwa kuwa tunaishi kijiji kimoja. Tumetokea sehemu moja mimi na yeye. Kwa hiyo nikamwamini jinsi gani nilivyokuwa naishi naye kule. Nisamehe sana ndugu yangu. Naomba nisamehe. Nisamehe mimi. Mimi. I'm sorry. I'm sorry. I'm sorry. Samahani sana.
Naomba ondoka.
Okay. Sawa, nashukuru.
Habari zenu jamani.
Ah, safi.
Mudi, pole sana kwa mitihani ndugu yangu.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Naomba utuwie radhi au naomba unisamee mimi kwa yote yaliyotokea. Najua sijapata muda wa kukaa kuongea na wewe kutokana na pilika pilika za hapa na pale, ila nahisi natamani nitenge muda wa kukaa kuongea na wewe. Tafuta siku tukae tuongee vizuri.
Nikimkuta. Hey, atanijua mimi nani. Anijue vizuri mimi. Hey. Leo atanitambua. Yaani anataka aniweke mimi katika matatizo mimi. Kumsaidia kwangu mimi imekuwa makosa. Subiri. Shenzi kabisa.
Shangazi, mimi nashukuru nimepoa na nipo salama salimini. Cha msingi kwamba nikusamee na kufanya mambo mengine yanaendelea. Kwa hiyo mimi sina kinyongo na familia yenu. Sina kinyongo na mtu yeyote ninavyokuambia. Nimewasamehe, muwe na amani kabisa.
Focus. Focus. Shenzi. We focus. Focus. Toka nje. Focus. Nakwambia wewe leo utanijua mimi nani. Haiwezekani, haiwezekani kabisa. Nakwambiaje? Yaani leo sitoki hapa. Utanijua mimi nani? Wote umeona mimi nimekusaidia, umeona mimi mpumbavu, si ndio? Mimi ni mpumbavu eh? Unataka kuniweka katika matatizo. Nasemaje? Leo hii ama zako ama zangu. Utanijua mimi ni nani?
Siri nzito.
Focus. Shenzi wewe. Wewe utanijua mimi nani? Nasemaje? Hata kama uniitiki, mimi ndo mtoto wa mjini. Utanitambua mimi ni nani? Nitakukamata tu. Iwe usiku iwe mchana. Tutaona. Shamba mkubwa wewe. Naita tamatamaza kipumbavu hapa. Puzi nini?
Nashukuru sana, ila inabidi tu tukae tuongee kirefu zaidi. Sema kwa sababu sasa hivi nipo kwenye pilika pilika, naomba tutapanga siku tutaongea vizuri.
Haina mbaya kwangu mimi. Tutatenga muda, tutaonana Mungu akipenda, hivyo yani, ila jisikie amani.
Haya, asante.
Jisikie amani lakini.
Haya, hamna shida.
Yule nani?
Huyu unayemwona mumewe ndo anayeniloga mimi.
Wewe muda wote kwa nini usiseme tumchape makofi?
Hapana ndugu yangu. Unaambiwaje? Anayelipiza baya ni shetani. Kwa hiyo mimi sipendi hilo jambo.
Basi sawa.
Basi poa bwana ndugu yangu.
Haya.
Nashukuru sana.
Haya sawa.
Haya bwana, ngoja mimi niende.
Haya. Haya.
Haya.
Amani, nilikuwa na maswali kama matatu naomba nikuulize.
Sawa sawa, bila shaka.
Una muda gani kazini toka ulipoanza kufanya kazi yako?
Nina uzoefu naona kama vile miaka 2 inagonga.
Ulisomea au ni utundu utundu tu?
Hapa kweli tu nisikufiche, nikwambie tu ukweli, nimesomea.
Mke wangu anataka kuondoka kwa changamoto ndogo ndogo tu za kifamilia. Kwa hiyo nimeona bora nikuite ujaribu kumtuliza kidogo mke wangu, huenda wewe akakuelewa kwa sababu rafiki yangu.
Tulia sasa, tulia. Tulia, umeshaongea. Shemeji, tangu nyinyi mmekutana, mshawahi kutumia mafuta?
Abe.
Eh?
Hapana.
Hamjawahi. Hilo nalo tatizo mdogo wangu. Una kipindi unarudi na mafuta. Unaona jinsi alivyokuwa mweusi huyu.
Mafuta?
Mambo vipi ndugu yangu?
Safi tu ndugu yangu.
Mbona eka eka? Naona begi mgongoni. Haya, safari ya wapi tena saizi?
Wewe ndo tatizo lenu ndio hilo nyinyi watoto nyinyi. Nyinyi mchezo wea. Huko nje mnafanya vizuri tu. Lakini ndani huku kutelekeza jambo mnachomoa chomoa nyinyi.
Hapana. Hapa kulikuwa na tatizo la kifamilia, yani kwamba kulikuwa na mpwa wetu ambaye tulikuwa tunaishi naye.
Ndio.
Sasa kuna vijimambo mambo fulani hivi ambavyo alikuwa anavifanya kwa namna moja au nyingine, naweza nikasema mimi ndo niliteleza.
Ndio. Ukaanguka, eh?
Hapana, nilimkosea sana kwa kuja kumshtakia baadhi ya vitu ambavyo hakuvifanya. Nikaja kumuelezea huyu mpwa wetu huyo.
Huyu wa huyo. Ah, hebu nipe kidogo shemeji kwanza kidogo.
Sasa
Kwa jinsi alivyokupa maneno huyu. Ni hivyo hivyo au kama nakukandamiza wewe ujisikie uchungu?
Mimi hapa naona ni bora tu nirudi nyumbani. Na hii safari mimi narudi nyumbani kijijini.
Wewe usiniambie bwana. Kuna tatizo au?
Hamna tatizo. Sema nimekaa sana huku na nimeona ni bora tu nikatembelee nao.
Ah, Mudi. Mbona mji umeshauzoea, eh?
Na ikiwezekana nibadilishe tu mazingira ya kuishi. Ni bora tu nirudi kijijini nikafanye kazi zingine.
Lakini rafiki yangu, unajua mimi nimeshakuzoea kama ndugu yangu. Umeona? Na katika biashara zetu tunafanya wote. Sasa leo hii ukiondoka, eh? Utaniachaje mimi?
Rafiki yangu, kuhusu hilo wala usijali. Nitakukumbuka. Na kingine labda nikwambie ndugu yangu, maisha ni kokote. Kama huku nimetafuta imekuwa hivi, mimi naona ni bora kidogo niende nyumbani. Na isikose, natamani sana kumuona babu yangu.
Yaani siku ya leo kama ni ya mkosi.
Mbwa wa kike afukuzwi. Wewe umeelewa?
ndio
Mke wa kike afanyaje? Afukuzwi. Shemeji, please my dear.
ongea nami, nampenda sana mke wangu mimi.
Please dear, huyu bwana mkubwa kwa mazingira ninavyoona anaweza kumpigia simu akarudi.
Sawa sawa kabisa,
Na akapewa chumba chake hapa akawa anakaa na akawa analizishwa vizuri tu. Wewe umeelewa?
maisha yake yote.
Na maisha yake yote akaenda vizuri. Kwanza nyinyi mnapendana, mnaona mko weusi.
Ni kweli
Nyinyi mnapendana kuliko nyota zenu nyinyi weusi kama fungo.
tuliambiwa siku ile na mshenga.
Sasa hili jambo sio la kunungunika hili. Unaona bwana, mpaka mnanisumbua mimi hapa. Nimemwacha mke wangu nyumbani kule. Unaona bwana? Lakini mke wangu mimi ninaongea naye maneno mazuri.
Sawa sawa.
Unaona bwana, anapotaka mafuta kwa wakati, anapotaka losheni kwa wakati. Sasa nyinyi mna mchezo huu wa kutiana tena maneno haya, mtakuja kuharibikiwa nyinyi wenyewe na dawa hakuna. Shemeji, mimi natamani tulimalize hili jambo hili.
Nakusikia shemeji.
Shikanani mikono kama ndoa vile.
Wala usinune.
Basi mimi mke wangu kila kitu nitakuletea, maparachichi, mapapai na vitenge kama vyote, na mpwa wetu nitamrudisha. Nisamee mke wangu.
Mpe mkono shemeji, mpe please my dear.
Nisamee mke wangu.
Mpe mkono. Mpe mkono eh. Unaona wewe Black America wewe. Shemeji yetu Black America. Unaona jinsi alivyo kwanza mweusi. Umeona eh? Kitu kama hicho. Mimi bwana sasa hapa nishalimaliza hili jambo. Nyinyi mwingie ndani.
Bwana ndugu yangu,
Msitumie losheni sasa.
mimi nashukuru.
Ugomvi utaanza upya.
Asante sana.
Msikie?
Na umefanya kazi mzito.
Haya, sawa sawa.
Nakutegemea.
Huwezi amini, Mungu, Kidoti ameenda kijijini.
Eh?
Amerudi kwao kijijini. Sasa sielewi, na wewe unaniambia kwamba unarudi kwenu kijijini. Eh? Kweli?
Unajua rafiki yangu, mimi naona labda ni maamuzi yake aliyachukua. Na mimi acha nirudi tu kijijini.
Mimi niliona tungefanya tu, tungeungana mimi na wewe, eh? Tukafanya process za kumtafuta Kidoti ili muendelee kuishi.
Mimi swala hilo kwangu hakuna rafiki yangu. Na kama nilivyokuambia, babu yangu amenimisi sana. Na muda sijamuona. Ndugu yangu samahani kwa hilo. Nashukuru kwa yote ulionifanyia. Mungu atakulipa, sio mimi. Samahani sana.
Basi sawa ndugu yangu, nikutakie safari njema.
Haya poa. Haina.
Najua haya yote nimeyasababisha mimi. Mwenyezi Mungu, naomba nisamee mja wako. Yasingetokea haya yote kwa sababu yangu mimi. Naomba nisamee sana Mungu. Nimekosa. Nimezoea sana. Nimemzoea Mungu. Sidhani kama nitaonana naye tena. Najutia nafsi yangu.
Poa mzima.
Poa, niambie.
Freshi.
Vipi, mbona naona kama umeshika kitu fulani mkono?
Ah, nimetoka hapo dukani kununua vifaa vya kazini.
Wewe sasa hivi ni fundi cherehani? Wow, hongera sana. Mimi
Asante.
mwenyewe nimetoka zangu ofisini hapa naelekea nyumbani kidogo kupumzika.
Nilikuwa na mazungumzo na wewe. Sijui kwa hapa unakaa wapi?
Hapa sio mbali sana. Ukitoka kwenye mwembe pale nyuma yake pale kuna nyumba ya njano ndio napokaa mimi. Sio mbali sana kutoka hapa.
Haya. Basi sawa, maana saa hizi nawahi ofisini. Kwa hiyo nikitoka ofisini baadaye ama kesho naweza nikaja.
Mbona unanitisha? Mazungumzo gani hayo?
Amna, ya kawaida tu.
Okay, karibu. Sawa, kazi njema.
Poa baadaye.
Haya, poa. Bye.
Poa, bye.
Siri nzito.
Kweli huyu kaka nampenda. Amekaa kwenye moyo wangu. Nimejaribu kuzuia moyo wangu lakini nimeshindwa. Lazima niende nikamwambie ukweli uliokuwa ndani ya moyo wangu. Hodi. Hodi.
Karibu. Niambie.
Fresh sasa hivi.
Safi vipi?
Safi. Toka juzi.
Fresh kabisa. Inaonekana kichwa chako kiko vizuri, hujapasahau.
Si unajua tena hapo tu karibu, sio mbali sana na hapa.
Kweli kabisa.
Vipi kwanza? Wifi yupo ndani huko?
Tuachane nayo masuala ya wifi. Tuongee mengine tu.
Wow, nyumba yako mzuri, nimeipenda.
Asante.
Kuna kitu ambacho kimenileta.
Karibu uniambie.
Kiukweli toka nilipokuona pale nyumbani, moyo wangu ulitokea kukupenda sana.
Fatia bwana. Okay, asante kwa kunipenda. Kuna lingine zaidi ya hilo?
Amna, ndio hilo hilo lilonileta.
Fatia, labda nikwambie kitu. Kwa sasa sipo tayari sana kujenga tena mahusiano na mtu mwingine yoyote. Hapa nilipo moyo wangu una kidonda. Sio muda mrefu sana nimetoka kuumizwa juu ya mapenzi. Siwezi kufanya kitu kama hicho kwa sasa. Sawa? Natumai umenielewa. Kama umekuja kwa ajili ya hilo, haliwezekani na pia unaweza kwenda tu.
Ila tambua, nakupenda sana. Halo. Poa. He, Mpate. Poa, niambie. He, kweli? Mi nafasi ninayo, wewe tu.
Karibu sana.
Asante.
Jisikie kama upo nyumbani. Samahani, kuna maongezi mawili matatu nataka niongee na wewe. Lakini kwa maswali ambayo nitakuuliza, naomba unisamehe. Ningependa kufahamu kwamba wewe na kaka Kinazi na dada yenu mwingine mko vipi kwenye kifamilia?
Wale ni ndugu zangu kabisa. Baba mmoja mama mmoja.
Okay. Na toka nianze kuwafahamu, kiukweli sijawahi wajua wazazi wenu. Namaanisha baba na mama. Kwani wazazi wenu wako wapi?
Wewe acha tu. Stori ndefu sana.
Marahaba mwanangu. Marahaba mwanangu.
Mama ndo umetoka kwenye biashara.
Sijui nyinyi za shule.
Salama.
Vipi shuleni wanasema?
Jana lakini mimi njaa inauma.
Wanangu, mimi leo sina hata hela. Mmeona hela nirudi nayo hii. Kabadilisheni nguo za shule wanangu, baba akirudi tutapika tutakula, sawa?
Shikamoo baba.
Marahaba, mjambo.
Hatujambo.
Mbona mnarudi saa hizi shule vipi? Mmetoroka?
Ameturuhusu sasa hivi.
Walimu wanakuruhusu saa hizi, walimu gani anakuruhusu saa hizi?
Leo tumeruhusiwa mapema. Alafu baba, walimu wametuambia tusiende na nguo za nyumbani.
Na pumbavu. Sasa walimu nataka waende mwende na nguo za wapi? Mgodini au magwanda ya jeshi? Potea.
Hatuendi shule.
Kwa nini wanangu hamwendi shule?
Tunataka kusaidia biashara.
Nendeni shule wanangu, maisha ya sasa bila elimu bado hujaishi.
Sawa mama.
Haya sawa, nendeni shule.
Kaknasi, kaknasi. Tumbo linaniuma.
Tumbo.
Ndio. Huyu mwana kwanza niende chooni nitakukuta huko huko shule.
Fanya haraka basi, tumechelewa. Mbona umerudi mwanangu?
Leo mimi siendi shule.
Kwa nini mwanangu?
Nataka nikae na wewe nikusaidie kuuza biashara.
Nenda mwanangu, mimi nitakuwa sawa. Babako akikuona itakuwa shida.
Hapana. Hapana mama, mimi nataka nikae na wewe nikusaidie biashara.
Sawa mwanangu, kabadilishe nguo kama umeamua hivyo.
Sawa. Sawa. Wai mboga mboga. Wai matembele. Wai mboga mboga. Wai matembele. Wai mboga mboga. Wai matembele. Wai matembele.
Mwenye mboga mboga.
Shikamoo.
Malaba, matembele shilingi ngapi?
300.
Ngie mawili.
Haya.
Odo. Abe. Chukulie na mimi matatu ya matembele. Haya sawa.
Haya, asante.
Haya.
Siri nzito.
Asante Mungu. Biashara imeisha. Mungu. Mungu asante. Kweli biashara yangu imeisha. Siamini. Ndio hii kweli. Kweli. Mungu asante sana. Biashara yangu imeisha. Mungu asante, dua yangu umelipokea. Mungu asante.
Hilo mwanangu umeuza.
Kweli.
Yaani umeuza vibaya mno. Hela zote hizi mwanangu. Leo nitapika wali usiku.
Hapo bado. Hapo bado hapo. Kesho kwanza tukipata mboga zingine ndazunguka mtaa mzima huu.
Mwanangu kesho uende shule.
Mwenyewe hapo unaonekana unaoma kwanza.
Lakini si jambo, si sasa unaona nimepata hadi nguvu ya kukoleza moto na nilikuwa nataka niwapikie.
Sawa, unaweza kukoleza moto lakini sio kuzunguka mtaa mzima ule utaondoka utakokota nani?
Mwanangu maana
Huu mtaa wenyewe tunaoishi mbaya huu.
karibu mwanangu.
Asante. Una hela?
Ah ah.
Hiyo nini?
Hii hela nataka nikanunue vitu niwapikie watoto.
Ah. Wewe si unasema una hela wewe?
Hii mtoto ametoka kuzungusha biashara saa hizi.
Naomba hiyo hela. Leta hiyo hela.
Mume wangu nitawapikia watoto chakula na hela gani lakini?
Baba ya mimi ndo nimetoka kuuza unanyang'anya.
We. Eh. Wewe kila siku unasema huna hela wewe.
Nyamaza mwanangu, sawa?
Usinidanganye mimi.
Kila siku nakuja hapa sina hela, sina hela, sina hela.
Maisha gani haya mambo tunaishi, hatuna maendeleo. Sisi wewe na pombe, pombe na wewe, usijali familia yako, watoto sasa watakula nini?
Mambo yangu usiyaingilie. Mimi ndo mwanaume napanga nini cha kufanya hapa.
Ah, nimechoka na haya maisha jamani, tutaishi hivi mpaka lini eh?
Mimi ndo kila kitu.
Mwanaume unakosa upendo na familia yako. Msijali wanangu, nitawapikia na viakiba vyangu ndani, nitawapikia sawa.
Kwani mama kuna tatizo gani?
Achana naye babako yule mwanangu. Yaani hana hata amani na yaani hapendi kabisa amani itawale katika familia yetu. Yeye na pombe, pombe na yeye. Leo mimi nimeshinda na umwa mdogo wako hajaenda shule, karudi kaenda kajiongeza, kaenda kuuza vile vimboga kamaliza. Hela zote alizouza mdogo wako amezichukua. Kabadilishe nguo za shule, usilie mwanangu, sawa? Ngoja sasa hapa nikachukue zile hela ndani niende pale kwa mamangi nikakope dagaa ile ile nyingine ninunue vitu nije niwapikie, sawa?
Sasa mama, maisha haya tutaishije kwa staili hii?
Usijali mwanangu, Mungu atatupa, sawa?
Shika baba. Vipi mbona mabegi?
Wewe na kuhusu nini?
Mimi niulize tu ili nijue.
Sasa Yesu unaendelea kukua na kuachia familia hii na wewe ilee.
Siri siri nzito,